Tadeo LWANGA kwamba yuko tayari kwa show. Je, uko tayari kwa show ya injinia wa kweli?
Mimi nadhani labda si kwa mchezo huu. Amerejea uwanjani, lakini unajua kwa sababu hajacheza muda mrefu, kwa hata ile match fitness sidhani kama anayo.
Ila ese.
Aise nini?
Mbona aise nyingi.
Kikosi
Aise nini? Mbona yanaishia mdomoni mkai mkali wa dimba?
basi ndio hivyo alivyozungumza Charles Abel hapo.
Yaani kweli, yani unaweza ukamriski akacheza alafu ukapata matatizo makubwa zaidi, kwa sababu mchezaji kama huyo katoka injury muda mrefu, anahitaji kurejea taratibu uwanjani kwa kupewa dakika chache chache mpaka vile ambavyo fitness yake itakuwa vizuri. Na ukiangalia hapo wachezaji wengi ambao naamini watapewa nafasi ni wachezaji ambao wana match fitness, ambao wamecheza back to back na mili yao iko tayari. Unaweza ukamweka Tadeo, anaweza kweli, anaweza akacheza, lakini unaweza usipate kile ambacho kila mtu anakitarajia au ana ule uwezo wa Tadeo kwa 100% asikupe.
Na hizi sio mechi za kujaribu po. Yaani sio mechi ya kusema kwamba hebu ngoja nimpe nafasi nione ame vipi. Yaani ni mechi ambayo unahitaji kuwa na wachezaji walio fiti kwa 100% au hata 99 ili wakakupe point, kwa sababu ni mechi za hesabu sana. Yaani leo unacheza nyumbani, imagine una mechi mbili zinazofuata ugenini.
Kabisa.
Maanake kama ukishindwa kupata point nyumbani, ukienda ugenini ukashindwa kupata point, maanake hesabu zako zinaishia round, yani mechi tatu za mwanzo.
Na mafanikio mengi ya misimu yote ya CAF Champions League na ya CAF Champions League ya Simba ilikuwa ni nyumbani. Walikuwa wanahakikisha wanachukua maximum points nyumbani.
Yes.
Hata ukienda away ukidondosha mbili, ukidondosha tatu, lakini tayari nyumbani ulishachukua, inakuwa katika sehemu nzuri ya katika kundi lenu. Na ndio maana kuna muda ilikuwa nafika una Ahly,
AS Vita.
una AS Vita, una baki, lakini bado Simba alikuwa na uwezo wa kuongoza kundi lake.
Nasri, unatamani kumuona Peter Banda.
Naam.
Peter Banda.
Kwenye mechi hii kama ningekuwa kocha nisingempanga.
Kitaswira tu yani. Kwa nini?
Nafikiri
Mama, maingizo mapya haya.
maingizo mapya, lakini kwa nafikiri kuna wachezaji ambao wamekuwa wakipatiwa nafasi alafu naona wanafanya kazi nzuri. Inawezekana si unajua saa nyingine mchezaji sio kwamba lawama tu utampelekea yeye peke yake, lakini moja ya sababu ambayo imetajwa kwa Tadeo LWANGA ni match fitness. Pia hivyo hivyo kumbuka kwa Peter Banda mara ya mwisho kucheza mechi ya ushindani ilikuwa lini? Nafikiri mechi yake ya mwisho kwa kumbukumbu zangu za haraka ni dhidi ya Geita, mechi ambayo alicheza hapa na alianza kwenye ule mchezo.
Sasa hapo Nasri kuna mawili kati ya Tadeo LWANGA pamoja na Peter Banda.
Yeah.
Peter Banda yeye ni nafasi ya kucheza hakupata, lakini huyu ametoka injury.
Injury.
Lakini Banda alikuwa
Yeah, match fitness
Alikuwa AFCON, lakini AFCON nako pia
hakucheza.
Kuna mechi alicheza Banda.
alicheza Banda.
Yaani alicheza dakika 90.
Hakucheza dakika 90, lakini mechi ya kwanza alitoka, aliingia akatoka, mechi ya pili akaingia kutokea benchi.
Dakika za salama zile.
Kwangu mimi nisingempanga. Nafikiri Steven Jameson ana deserve more zaidi ya Peter Banda ya.
Jazz,
Kwangu mimi, kwa maana kama alichokisema Nasri, unajua unaweza ukawa ni mchezaji mzuri na unaona kama hivyo ametoka kucheza AFCON, lakini ile rhythm ya klabu sasa ndio inapokuja kwa changamoto kwa Banda. Na mimi naona mtu ambaye sasa hivi Simba
kwani Simba tayari washatengeneza rhythm?
yani unajua rhythm ipo. Yani rhythm ipo, kutopata matokeo haimaanishi kwamba Simba hawana rhythm yao. Na ukiangalia Simba wana rhythm yao, lakini
Msimu huu.
Ana rhythm gani?
matokeo tu ndio hayaji.
Yaani rhythm anayo rhythm gani?
Si style ya uchezaji au rhythm ni nini?
Yaani rhythm si ule mtiririko. Yaani hata ukiwa unazungumzia Simba, yani ukiambiwa tuwekee ule mtiririko wa Simba.
Muunganiko ule nini?
Simba wana rhythm yao. Mimi naamini hilo.
Unaamini hilo eh?
Yaani naamini hivyo. Kwa sababu kikosi kinabadilika. Na sio kwamba unajua, sidhani kama tusikompare matokeo na aina ya uchezaji. Ukiangalia mechi kama tano mfululizo, yani ukiondoa mechi zile tatu ambazo Simba walipoteza. Simba hizi mechi sio kwamba walikuwa watengenezi nafasi. Mechi ambayo Simba struggle kutengeneza nafasi ni mechi ya Mtibwa, tena kipindi cha kwanza. Lakini ukiangalia kipindi cha pili Simba walitengeneza nafasi, hata mechi ya Mbeya City walitengeneza nafasi.
Mechi na Mbeya City walitengeneza nafasi.
Lakini baada sasa wa Mbeya City kutangulia, unaona kama Simba is like kama unajua sasa ile kwamba bwana liwalo tutafute bao tu. Wanaondoka sasa katika ile Kitu ambacho labda pengine walianza nacho katika mchezo husika.
Ile rhythm ile ya pira biriani ile pa pa pa.
Sasa huwezi kupata bila biliani Sokoine.
Msimu huu umeiona?
Huwezi kupata bila biliani Sokoine.
Nakuuliza Charles Abel, msimu huu umeiona?
Au ukiangalia Simba msimu huu ni tofauti, yani msimu huu mechi ambazo Simba kapiga pila biriani sidhani kama zinazidi hata tatu.
Yaani ile ndio.
Simba sasa hivi kama umeangalia wanacheza sana mipira ambayo ya wanatumia zaidi cross. Yaani hatupigi pasi nyingi pembeni cross, ndio maana hata ukiangalia aina ya substitution ambazo Simba kwa walifanya, hata aina ya wachezaji ambao wanawatumia.
Yaani kuutawala mchezo, mnyama Simba anautawala mchezo, unasema sasa hapa kweli yule ni mnyama kweli, analitawala dimba.
Kutawala mchezo sio lazima upige pasi. Unajua ni kuna timu ambazo zinaweza zikatawala mchezo kwamba hawampi nafasi mpinzani kutengeneza nafasi. Unajua kupiga pasi sio ndo kutawala mchezo.
Maana kuna wakati unasema yani sawa hii timu imefungwa lakini imepiga boli kweli kweli, imepiga boli.
Labda mimi labda ukiangalia kwa mfano game ya Simba na Biashara ambapo Simba walitoka sare. Nani alikuwa bora katika mchezo huo? Labda ukiondoa sare.
Ilikuwa 50-50.
Ilikuwa 50. Biashara nao walikosa nafasi za wazi sana. Unakumbuka ile goli ya Dennis Nkane alikosa?
Ile ilikuwa 50-50.
Na Simba
Ni hivyo hivyo. Sasa kwa kikawaida Simba na Biashara akicheza, unategemea Simba awe na mchezo mzuri zaidi ya Biashara. Lakini kama unaweza kuweka mazingira ya 50-50, maanake credit itaenda zaidi kwa Biashara kulinganisha na Simba.
Haya yote Anuari tunayazungumza ni kuendelea kuwapa changamoto wawakilishi wa taifa hili, lakini cha msingi maanake ni wawakilishi pekee wa taifa hili ambao wamebaki. Tunakubaliana katika hilo
Yeah, ndio kweli.
Ndio ukweli.
kabisa. Sasa wawakilishi hawa lazima tuweke taswira katika namna moja ama nyingine, na hata mbungi pale wakiingia, mchezaji waonyeshe kweli kweli, kocha Pablo akune kichwa kweli kweli.
Sasa kuonesha inategemea na ubora wa mpinzani. Unaweza kuwa na nia kweli ya kuonesha, lakini kama mpinzani wako yuko bora
Wangapi wamekuja hapa? Ahli wamekuja wamekufa, AS Vita wamekuja wamekufa.
Ponkai, Simba waliweka standard ya hali ya juu ambayo ndio ipo katika vichwa vyetu mpaka leo.
Ndio. Ndio hiyo sasa.
Kwa hiyo
Nilikuwa nakutafuta huko sasa na umekuja, ndio maana nilikuwa naenda sawa na Charles Abel kwamba ile standard ile.
ile standard imepungua, na ndio maana haya yote yanakuja. Ni kama ulizoea kula chakula fulani kinapikwa vizuri, ukapewa chakula kile kile, lakini kikaja na taste tofauti, lazima useme chakula cha leo si kizuri.
Kwa hiyo hivi sasa hii standard kidogo imeshuka.
Standard ambayo waliweka Simba msimu uliopita na misimu miwili mitatu iliyopita ya pila biriani, wanacheza wanavyotaka, wanaposesa wanavyotaka, imepotea,
Msimu huu imepotea.
haipo, of course. Yaani sio swala la kubishia hilo.
haipo. Sawa. Kwa hiyo hicho ndio ambacho kinawatesa wanasimba wengi, kwa sababu expectation zinakuwa kubwa, na hata usajili ambao ulifanyika watu walijua wanatoka kwenye ile standard wanaenda standard ya juu zaidi. Kija kutokea wametoka standard hiyo wameshuka kidogo chini, na hapo ndo ambapo Simba wana struggle kurudi katika ile
Hajashuka kidogo, ameshuka sana.
haya basi, wameshuka kutoka kwenye ile level walikuwa wamefikia, ile peak ya uchezaji, peak ya mafanikio ambayo walikuwa nayo walikuwa wamefikia.
Ndio. Okay, sawa.